Unastahili, nani kama wewe?
Unastahili kuabudiwa
Unastahili ewe Yesu,
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Unastahili.
Mathayo sura 11 mstari wa 28 mpaka ule wa 30. Neno linasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwangu, nafsini mwenu. Anasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu anasema jioni ya leo anatualika, anasema njooni wote wenye kulemewa na nini? Na mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Mizigo ya uchawi, mizigo ya uganga imefuatilia maisha yako, imefuatilia baraka zako. Sikia, shetani akitaka kufanya jambo anatwisha watu nini? Mizigo. Mingine ni mizito mno. Kuna tofautiana mizigo. Mwingine mzigo wake ni mzito, hawezi kubeba peke yake, maana nafsi yake imeinama, ana mzigo mzito. Na hata kuna wakati mwingine roho ya mauti, mzigo ukizidi, roho ya mauti inaanza kuja kwa mtu. Sasa bora nife, bora nisingeishi, bora nisingekuwepo duniani. Lakini Yesu anatualika, anasema njooni wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema mjifunze kwangu, nira yangu ni nini? Ni nyepesi.
Amina.
Haleluya. Sikia nikwambie, hata kama uko kwenye moto, hata kama uko kwenye jaribu, bado Yesu atakusaidia huko uko kwenye moto. Walikuwepo akina Daniel, walikuwa kwenye tundu la simba, walikuwa kwa kina Meshaki na Abednego, walitupwa kwenye tanuru la moto, lakini walisema hata kwenye moto Mungu alikuwepo. Walimwona Mungu alikuwa kwenye moto. Ina maana kwamba walikuwa kwenye nyakati nzito, walikuwa kwenye mapito, kwenye moto huko huko Yesu anatokea. Yesu angalia mazingira ulio nayo, akiamua kukubariki na kuambia dunia itashangaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia nikwambie, songa mbele kwa jina la Yesu. Yesu yuko, atainua watu kwa ajili ya maisha yako. Utaona adui zako wote wanaokutesa, wanaofuatilia maisha yako. Ndio maana tunapokuwa kwenye maombi kama haya, tunazungumza kwa habari ya deliverance, kwamba tunapaswa kufunguliwa kwenye vifungo, vifungo vya mizigo ya uganga. Na tatizo kwamba kuna watu umelala nyumbani kwako usiku wanaenda kukuloga, wanahangaika na wewe. Wewe unaota ndoto nzuri, wao wanahangaika wanaloga. Huko kwenye shughuli zako, wao wanahangaika wanaloga. Wana ajenda zao za siri. Na sisi tulioitwa na Yesu, lazima ajenda zao tuziharibu kwa damu ya Yesu.
Amen.
Lazima tuharibu ajenda zao kwa jina la Yesu.
Amina.
Lazima ajenda zao zikakwame.
Amen.
Maana tunaye Yesu. Maana anatualika, anasema njooni wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema jifunzeni kwangu.
Amen.
Kwa tujifunze kwa Yesu. Alikuwa mtii mpaka mauti. Alipita kwenye mapito makubwa. Alipita kwenye changamoto huyu Yesu. Aliteswa, alitemewa mate. Yesu alidharaulika sana. Aliponya, alifungua, lakini bado kuna watu walimsulubisha, bado kuna watu walimtesa. Na wanasema kwamba kuna watu wanasulubisha maisha yako. Kuteswa kwako haimaanishi kwamba utafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Walimtesa Yesu, mwisho wa siku alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mateso yako haimaanishi kwamba hutafufuka.
Amen.
Kama Yesu aliteswa akafufuka kutoka kwa wafu, shida ulizo nazo iko saa utatoka kaburini.
Amina.
Ndio maana kufufuka. Ndio maana kufufuka kiuchumi, kiroho, kiafya. Ndio maana Yesu anasema njooni wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen.
Nira yake ni nini wapendwa? Mzigo wake mwepesi. Sikia nikwambie, ukitaka kufanikiwa kiroho usione mizigo. Kanuni ya mtu aliye na Yesu akitaka kufanikiwa kiroho, achilia hiyo mizigo. Najua inaumiza kweli na mizito.
Yaani jitoe, Waswahili wanasema jitoe nini? Ufahamu. Na kama vile huelewi lakini zito, unapambana nalo, unasema kwamba nahakikisha ili nitalipiga kwa damu mpaka liachie.
Amen.
Tapiga mzigo mpaka utasogea. Takomaza msuli mpaka tafika mahali. Lazima shetani aachie. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho.
Amen.
Utainuliwa, utabarikiwa.
Amina. Amen.
Maadamu amesema tuende kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione mashaka hata kama uko kwenye moto, na kutia moyo mwana wa Mungu. Ninajua maumivu yanaumiza sana. Songa mbele, Yesu yuko mbele yako. Malaika wa Bwana wametangulia mbele ya safari yako. Watesi wako ni wengi, lakini Yesu atashughulika nao, watapigwa.
Amen.
Na kuna wengine wataonekana kwako, waliokuwa wanatesa maisha yako, waliokuwa wanafunga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na atasema hivi, maisha tulionayo tunapambana vita na ulimwengu wa roho kila siku.
Amen.
Sikia, nafsi ya mtu inakomolewa kila siku. Unapoingia kwenye maombi, komboa nini? Nafsi. Sababu nafsi ndio inayoumizwa. Nafsi ndio inayoleta picha ya ndani ya kitu. Nafsi ndio inayotengeneza mazingira mazuri. Nafsi ndio inayoona picha ya kitu kimeumbwa, kimetengenezeka. Maana wakitaka kukufunga maisha yako, wanaipiga nini? Nafsi.
Amen.
Hata kama Yesu yupo anasema jamani, nafsi yangu imeinama. Ndio maana Daudi akasema, nafsi yangu imemhimidi Bwana, kwa nini kuinama? Kuna wakati nafsi inagoma. Maana wao wanalikioo likwao, wanakuvuta nafsi yako, wanavuta maisha yako, wanavuta nafsi yako. Wanajua sasa amefika mahali, ameshachoka. Ukishachoka unapandikiza na magonjwa, unapata pressure. Oh, kuna kitu kinatokea, mapresha yanaanza kuongezeka. Nataka nikwambie kwamba shetani anachofanya, jambo la kwanza anaongoza ni hofu. Akikutia hofu ndio mlango wake mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yote yanawezekana.
Amen.
Yesu ni mwaminifu.
Amina.
Yesu ana nguvu, atatupigania na kila jambo la kwako litaenda vizuri kabisa.
Amen. Amina.
Hata kama una shilingi 10 itaongezeka nyingine. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Unatakiwa umiliki na kutawala wewe.
Amen.
Dai fedha zako, dai baraka zako. Tatizo ni kwamba inafika tunapiga faya maombi sana, lakini hatudai.
Kweli.
Na Mungu anasema kwamba eleza shida zako uweze kupewa nini? Haki yako. Kuna wakati mwingine sio maombi. Baba, niko mbele zako. Si unajua? Usianze unanijua mimi baba, kwani nimekukosea nini? Watoto wangu angalia. Mungu anasema unalalamika wewe. Nenda kwa ujasiri sema, Baba, niko mbele zako, nataka kula, nataka kunywa, nataka kuvaa, nataka mtaji.
Amen. Amina baba, amina. Amina. Amen.
Afu macho makavu wala hamna cha machozi wala. Huyo ni baba.
Amina.
Unajua tunamuomba Yesu tafikiri yuko mbali. Tena tunamuomba kama tunamsihi sana. Sababu yeye Yesu ana wajibu wa kusaidia wewe, wa kushughulika na mizigo yako. Anashughulika na maadui zako, anashughulika na watesi wako. Sikia, kinywa chako kina uwezo wa kuamua kufunga wakuu wa giza na falme zikanyamaza kabisa. Kinywa. Yaani ukatangaza hivi, shetani sikia, na wachawi wako na malaika zako na majeshi yako na ufalme wako, wakati wenu umekwisha. Ninatangaza hewa iwakatae, mbingu iwakatae, ardhi iwakatae, mkija kwenye eneo langu liwakatae, kuta za nyumba ziwakatae, anga la nyumba yangu liwakatae, oh, ardhi iwakatae, mimi mwenyewe niwakatae, watoto wangu wawakatae, biashara iwakatae. Ninaapisha kwa damu ya Yesu Kristo. Unaachilia msalaba wa damu ya Yesu na kuambia mbingu zinafunga pa ka ka, mbingu zinafunga, zinafunga, makufuli yanawekwa, ya wakija kuchungulia wanakutana na moto, wakichungulia halogeki, wakichungulia kwenye biashara wanakuta moto unawaka, maana mwenye kinywa amefunga.
Amen. Amina, amina, amina.
Wala usitafute njia ya mkato, nenda direct. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Sema njooni watu wenye kulemewa na mizigo, haimaanishi unaenda ovyo ovyo tu. Lazima uwe na nini? Ujasiri.
Amen.
Uwe na ujasiri na kumwambia Yesu, sitakufa kabla ya wakati. Hakutakuwa na magonjwa kwenye nyumba yangu. Roho ya mateso haipo kwangu. Roho ya mauti haipo kwangu tena.
Amen.
Yesu anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la pili, shusha ufalme wa Mungu kwako. Maana inawezekana kwenye maisha yako kuna ufalme wa mababu na mabibi. Kwenye roho, wana roho zao za mizimu. Kuna watu wametengeneza ka ufalme chao, wametengeneza miungu yao, wametengeneza sanamu zao, wametengeneza ibada zao ili kufunga nini? Maisha yako. Kila ukitembea umefungwa. Maana wametengeneza ufalme wao pale. Mapenzi yao ili yafanye nini? Yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa haribu ufalme wao na kushusha ufalme wa nani? Wa Yesu. Nyumbani kwako, sebuleni kwako, kwenye kitanda, kwenye ardhi, shusha ufalme wa Yesu. Nakwambia hivi, hawataloga eneo lako, wala hawatagusa chochote, hawatagusa biashara, hawatagusa chochote. Maana ufalme umeshuka kwenye ardhi, umeshuka kwa watoto. Ufalme wa Yesu ukishuka, ina maana wewe unaishi ndani ya nani? Ya Yesu. Na Yesu ndio mfalme wako, anakutetea, anakufunga, anakufungua, anakuwezesha. Shetani akija kukufunga, anakutana ufalme wa Yesu umefanya nini? Umesimama mbele yako. Wala mauti wala magonjwa wala vilio havitakuwepo tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miliki na kutawala. Miliki na kutawala kiroho. Jambo la tatu, miliki na kutawala kiroho zaidi. Yaani ulimwengu wa roho ukamate na kuumiliki na kuambia rudi nyuma, usifuatilie maisha yangu, usifuatilie haraka zangu, usifuatilie mipango yangu. Ulimwengu wa roho unakimbia na unaachia maisha yako. Kwa sababu ulimwengu wa roho umekuwa ni shida katika maisha ya watu. Watu wanatembea walishauzwa. Kuna mwingine alipochukua fedha yako, akachukua akakuuza na fedha yako. Kila anachokifanya hakiendi. Wamekutisha mizigo ya magonjwa, wamekutisha mizigo mbalimbali kwenye maisha yako. Lakini neno la Mungu linasema kwamba njooni watu wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Yesu apumzishaye atakupumzisha tu, na hutakufa kabla ya wakati kwa jina la Yesu.
Amen.
Wala magonjwa hatakaribia nyumba yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima roho za ufukara na umaskini na magonjwa, kudharauliwa, kukataliwa, connection yako iliyofungwa ya fedha, ya kiafya iachiliwe kwa damu ya Yesu. Maadamu ametualika, njooni watu wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Tawapumzisha. Yesu yupo.
Amen.
Hata kama unapita kwenye wakati mgumu, Yesu yupo.
Amina.
Atakutetea, atakuongoza, atakulinda. Maadamu ufalme wake ukishashuka, atafanya mambo makubwa na ya ajabu sana kwenye maisha yako. Anasema kwamba neno anasema kwamba hivi, anasema hivi, anasema 29, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo upole, unyenyekevu, utulivu, Yesu anaachilia nini? Baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu yoyote yaliyokamata jioni ya leo, kuna watu wamealikwa kwenye madhabahu za kipepo. Usiku umelala unashangaa mtu anakuita, hujui ni nani anakuita dirishani. Kuna watu wameitika. Ndio, alafu wanaitaga mara moja tu fulani, ukiitika nafsi imeshaondoka. Wamekuita. Wanapokuita wanaondoka na nafsi yako. Kuna watu wameita fedha zako, kuna watu wamefanya mtaji wa chuma ulete kwenye kazi ya mikono yako. Kila fedha inapopita kwenye mikono yako inaondoka. Unapata hela lakini unashangaa Yote inaondoka. Hakuna kitu kinafanikiwa. Fedha ukikamata kwenye mkono ni kama vile balaa. Hata ukawa na milioni 2 hapa nakwambia hivi, siku 2 hauna fedha na hujui umefanyia nini. So katika ulimwengu wa roho watu wamedivert, wameunganisha nafsi yako wanaiona. Ukipata hela kibuyu kinapiga kengele. Sasa mapepo yale yanaanza kuvuta zile fedha. Yanaanza kuvuta zile fedha. Unashangaa kile unachokifanya hakiendi. Kulikuwa na mama mmoja, yeye anafanya biashara maeneo fulani. Anasema mimi nilikuwa nafikiri labda ni kijana, labda anasema uongo. Lakini tukija kuhesabu, hata mimi nilioshinda dukani nakuta hela niliyohesabu jioni, asubuhi, yani mchana mchana, jioni imekatika fedha. Ile fedha imefanya nini? Imekatika. Anajiuliza fedha yangu imeenda wapi? Asemaje, labda ngoja niangalie chini, hamna, drawer haijatoboka. Kumbe watu wanaokuja dukani kwako wanafanya mtaji. Akitoa shilingi 10,000 anatoka shilingi ngapi? Anatoa shilingi 10,000, anakuachia 2,000, kitu cha thamani 5,000. Yeye anatoka na nyingine. Akampa, alipompa akaanza kutetemeka mkono. Akamwambia mzee, bwana unatetemeka, semaje? Nasikia mkono wangu unawaka moto. Umeweka nini leo? Kitu gani umeweka leo? Bwana Yesu asifiwe. Akajua kwamba adui yake ndio huyo. Baada ya hapo yule bwana hakurudi tena, akaanza kuona fedha zake, akaanza kuona uchumi unaendelea, duka linaendelea, vitu vinaongezeka, faida inaongezeka, mambo yanakuwa mazuri, kila anachokifanya kinaenda vizuri. Kwa hiyo kwa sababu kuna watu wanafanya mikono yako, wanafanya mikono yako ya chuma ulete. Na wengine kabisa unaenda kwenye ATM kadi zinazotoa fedha la mkini, hujaiombea kadi yako, unaingia na fedha na kadi yako. Tunajipanga mzuri, wakati mwingine sisi zimejaa na kadi yako unaingia, unachomoa hela. Huwezi kujua alioingia pale alikuwa na MADHABAHU ipi. Wengine wametega fedha za wametega nini? Mapepo, majini achukue nini? Fedha. Baba mmoja amestaafu, ameenda anataka kutoa hela, akakuta fedha hakuna. Anajiuliza imetokea nini? Kamaliza. Yupo ambaye ni kabisa ndugu yangu ni askofu, yuko maeneo fulani, akaingia akatoa fedha yake milioni 1, na mama alikuwa amelazwa Muhimbili ili akalipe bili hospitali. Ametoa kabisa, imeandika milioni 1, na mtoto akampa mtoto wake wako pale. Na sio kwamba mtoto wake ana shida ya fedha, yuko vizuri. Alipotoka nje ya ile mashine, wanaingia kwenye gari sasa ili waelekee waende wapi? Waende kwenye huduma, waende kwa hospitali. Wanakuta imekatika 500,000. We mzigo wa milioni 1 500,000, unaona imekuwa nyepesi, imekatika ghafla 500,000. Yule baba akanipigia semaje, hii Dar es Salaam yenu aisee kiboko. Nikamwambia nini? Asemaje, njoo sehemu fulani. Hawana majibu na mtoto wake, na mtoto wake sio kwamba anadhiki, unaweza kwamba labda akachomoa. Mtoto wake kwanza mwenyewe ni engineer, ana fedha, ana support maisha. Baba yule amechanganyikiwa, mtoto anambia baba, akamwambia baba usipate shida, hiyo la nitaongezea. Sasa tutoke kwenye ile eneo twende tutafute eneo jingine, tuingie tu ndani, twende counter na twende ndani. Ndio akatoa hela mtoto wake, ndio akatoa akaongezea pale, akaenda hospitali. Katika ulimwengu wa roho mapepo yamefanya nini? Yamechukua. Na ilipotea mpaka leo. Mpaka kesho yule baba huwa, nikamwambia baba, haya ni mapepo ya chuma ulete ambao watu wamegawana katika kila maeneo, wanachuma ulete wameachilia pale, yale majini yanachukua fedha. Wewe unaona fedha yako imekuwa sawa, lakini unasema kwamba wanachukua. Lakini Yesu anasema njooni watu wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nira yake ni nyepesi na mzigo wake ni nini? Ni mwepesi, nira yake ni laini. Leo Yesu anaenda kuhuisha kila kilichoibiwa kikarudi leo. Lazima iachie jioni ya leo. Yesu yu hai. Yesu yupo wapendwa. Lazima ubarikiwe. Lazima mambo ya mazuri, baraka zako zibarikiwe, uchumi wako ubarikiwe. Tupo
Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni,
Baba, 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 tupo,
tuko mbele zako, mbele zako
oh Baba, oh ewe Baba, Ninaziamuru Zote aliyetumwa na anayetuma hizo roho ninawapiga, piga, napiga, napiga, napiga kila madhabahu zao, ninapiga kila madhabahu zao, ninapiga kila madhabahu zao walionifunga kwenye maisha yangu, mizigo yoyote walionibebesha ninaiharibu kwa damu ya Yesu.
wa Roho zozote aliyetumwa na aliyetuma hizo roho ninawapiga, ninawapiga, napiga, napiga kila madhabahu zao, ninapiga kila madhabahu zao, ninapiga kila madhabahu zao walionifunga na maisha yangu, mizigo yoyote walionibebesha ninaiharibu kwa damu ya Yesu, ninaharibu mizigo ya magonjwa, ya umaskini, ya ufukara, ya kufilisika, ninaiharibu.
Ninaharibu mizigo ya magonjwa, ya umasikini, ya ufukara, ya kufilisika, ninaiharibu kwa damu ya Yesu. Bwana Mungu aliye hai, tunaharibu kila mipango yao kwa damu ya Yesu aliye hai, kila kusudi lao tunaharibu kwa damu ya Yesu, tunaharibu kwa damu ya Yesu.
Ninaharibu kazi za ibilisi mwovu shetani, roho za kurithi, tabia za kurithi, madhabahu yote katika jina la Yesu.
Bwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Baba, niko mbele zako sasa. Baba, niko mbele zako. Umesema na njooni wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, watoto wako wana mizigo mizito. Roho Mtakatifu anaambia kwamba kuna watu wana mizigo mizito sana, hawajui mahali pa, tunaivunja kwa damu ya Yesu.
Kila madhabahu iliyobebeshwa.
Kuanzia sasa, nira mizigo iliyobebeshwa, mizigo iliyobebeshwa, mizigo iliyokubebesha ikuachie, ikuachie, uliojifungue salama kwenye kiuno chako. Hiyo mizigo iliyokubebesha na iharibu kwa damu ya Yesu, na iharibu kwa damu ya Yesu. Iachie maisha yako, iachie maisha yako. Hiyo mizigo, mizigo, mizigo itoke ndani yako, itoke kwenye moyo, itoke kwenye moyo. Hiyo roho ya mashaka ulio nayo na iamuru itoke, na iamuru itoke. Mashaka ulio nayo kwenye maisha yako yatoke, yatoke.
Mashaka ulionayo kwenye maisha yako yatoke sasa, yatoke sasa.
Huo ni mzigo. Mshike vizuri jamani, mjamzito.
Huo ni mzigo kwa damu Yesu Kristo.
Mashaka, roho ya mashaka uliyobebeshwa, roho ya mashaka uliyobebeshwa itoke, itoke hiyo roho.
Mashaka uliobebeshwa, mashaka uliobebeshwa itoke, itoke kwa damu ya Yesu.
Toka ewe roho, toka roho, toka, mwachie, toka, mwachie, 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 mwachie.
Toka ewe roho, toka ewe roho, toka ewe roho, mwachie kwa damu ya Yesu, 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 roho ya mashaka, mwachie kwa damu ya Yesu, moyo kuuma kwa damu ya Yesu, nikuachie kwa damu ya Yesu, tunaachia damu ya Yesu, roho ya mashaka nikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaachia damu ya Yesu.
Roho ya mashaka, roho ya mashaka, moyo kuuma, moyo kuuma, kila wakati moyo wake unauma, hana furaha, hana amani, moyo wake unauma. Ewe roho, toka ndani yake, toka ewe roho, toka ewe roho, toka, toka kwa damu ya Yesu, toka kwenye tumbo la mama mzazi, toka kwenye kwa mtoto huyu, toka kwa damu ya Yesu, mwachie, achia maisha yake, ondoka kwenye kiuno, toka kwenye kiuno, toka kwenye kiuno na kwenye moyo.
Toka ewe roho, toka kwenye kiuno chake, toka kwenye tumbo lake, toka kwa mamlaka ya damu ya Yesu, toka ewe roho ya mashaka, tunaachia damu ya Yesu. Hilo vazi la mashaka likuachie kwa mamlaka ya damu ya Yesu, toka kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kwenye moyo tunaachilia damu ya Yesu, tunaachia damu ya Yesu.
Robo saka, maana anaona kama hatajifungua atakufa.
Toka ewe roho ya mashaka, roho ya mauti, toka mamlaka ya damu ya Yesu.
Ndio, si ndio mliomweka roho kwamba atakufa, kwamba wakati anajifungua.
Tunavua vazi la mauti kwa mamlaka ya damu ya Yesu, tunavua roho ya mauti, tunaivunja kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa hai.
Hiyo roho ya mauti iliyopandikizwa, toka, toka roho ya mauti, ondoka, ondoka, jivue, out, out, out.
Madhabahu ya mauti tunavunja kwa damu ya Kristo mwana wa hai.
Naomba mafuta yale maombi yale kwa damu ya Yesu.
Tunaachia damu ya Yesu, tunavua roho ya mauti, tunavua roho ya mauti, toka ndani yake, toka kwa mtoto, kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Roho ya mauti iliyopandikizwa kwako, roho ya mauti iliyopandikizwa kwako, ikuachie, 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 ikuachie roho ya mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, achia, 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 achia afya yake.
Tunaachia damu ya Yesu, roho ya mauti, toka kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunavunja roho ya mauti, toka roho ya mauti, toka ewe mauti, tunaachia damu ya Yesu. Achia, achia afya yake kwa mamlaka ya damu ya Yesu, achia uzao wake kwa mamlaka ya damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo hai.
Napaka mafuta, napaka mafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Toka ewe roho ya mauti, katika Yesu Kristo mwana hai, tunaachia damu ya Yesu, tunaachia ukombozi.
Natamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Naweka alama msalaba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.